Wakazi wa kijiji cha Ndumberi, kaunti ya Kiambu, walipigwa na butwaa mapema hii leo kutokana na tukio la nyanya mmoja kubakwa na kuuawa eneo hilo. Nyanya huyo mwenye umri wa miaka 60 alifahamika kwa jina la mtaa kama Kagure na kwamba alikuwa na familia yake jana jioni kabla ya kufanyiwa unyama huo. Dadake anasema kuwa aliarifiwa kuhusu tukio hilo na majirani.
Kukuta nikaona yeye ni kuwawa na wako na watu wale wapendi wazuri, wanamkonga na mawe, hata manguo yake naonekana iko mbalimbali, anaonekana kama ni kumshika wanamshika. Baada ya kumalizana na yeye wakaona mamuue na mawe, kwa sababu wanamkonga kichwa, hata kichwa yake yote inapondeka.
Ni kisa ambacho kimewatia wasiwasi wakazi wa kijiji hicho, hususan kina mama wanaohofia usalama wao. Inasemekana kuwa visa vya ubakaji na mauaji vimeongezeka sana eneo hilo. Sasa wanawaomba maafisa wa kituo cha polisi cha Kiambu kuharakisha uchunguzi wao ili kuwakamata washukiwa.
Hakuna ni watu tu ya.
Kwingineko, msichana huyu mwenye umri wa miaka 7 anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali hii ya Kapenguria, kaunti ya Pokot Magharibi. Inasemekana kuwa babake mzazi mwenye umri wa miaka 37 alimnajisi siku ya Jumamosi nyumbani kwao eneo la Bondeni huko Kapenguria.
Aliita mtoto kwanza akakataa. Watoto walikuwa wanachezea kwa geti hivi. Akakuja ati akashika tu kwa mkono hivi. Wakaenda mpaka kwa nyumba ndani.
Hiyo ni masaa ngapi?
Saa 5 mchana.
Mchana.
Mamake msichana huyo anadai kuwa alikuwa kazini wakati wa tukio hilo.
Kitu saa 6 ndio nikapata mtoto amelala nje, amefunikwa na blanketi. Sasa nikashangaa, nini umelala kwa jua? Mtoto alipoamuka hivi akaniambia baba alinifanyia tabia. Kuangalia mtoto nini, nguo yote imeloa damu. Nikauliza ni saa ngapi? Ati sio kitambo sana, ati na ameniosha, amenipeleka kwa bafu akaniosha, akanitolea skin tight. Akatupa kwa choo, akanipangusa, akaenda kukata madresi yako mama, akanipangusa tena akatupa kwa choo.
Visa vya ubakaji katika mji wa Kapenguria vimeongezeka sana.
Only last week mwingine pia amekuwa defiled 7 years. Nothing is being done about these cases. Kesi kama hii itafanyika, this girl atatibiwa, ataishi na hiyo trauma for the rest of her life. There'll be no counseling, there'll be no justice if we don't follow up these cases. Na hakuna mtu ambaye amejitokeza wakati kama huu kwamba kusaidia wasichana kama hawa.
Kamanda wa polisi kaunti ya Pokot Magharibi, Matthew Kuto, amesema kuwa wanafanya juhudi kuhakikisha kuwa wamemkamata mshukiwa huyo, kwani uchunguzi tayari umeanzishwa. Diana Kendi, QTV.